Mpenzi mtazamaji wa Kick Media, hii ni ile siku iliyosubiriwa kwa hamu sana, Singida Big Day, ambapo leo tumejumuika katika uwanja wa CCM Liti Stadium hapa Singida. Ni mechi dhidi ya Singida Fountain Gate na ASV Club. Kama tulivyomsikia CEO katika interview yake ya jana kwamba ni 1-0, mechi imeisha, huku wapinzani wao wakiwa wamejiandaa vizuri kabisa. Sasa leo tutajua nani atakuwa atabeba ushindi katika mechi hii ya leo. Kumbuka hizi timu za leo hazijawahi kucheza. Leo itakuwa mechi yao ya kwanza kuchezwa. Ni hapa hapa Kick Media utapata updates zote za leo, huku tukiwa tumepewa nguvu kabisa na shirika la Mtiti. Tuko na shabiki ambaye yuko maeneo ya hapa viwanjani na nitapenda kumuuliza jina lake na anaonaje mchezo wa leo. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakaria.
Okay, Zakaria, leo ni siku ya Singida lakini nakuona umetinga jezi ya Yanga, kwa hiyo nimeshindwa kutambua kwamba wewe ni mshabiki wa timu gani. Niambie, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Kama unavyoona.
Kwa hiyo ina maana leo utashabikia timu gani?
Lakini sasa mimi niko pande zote mbili.
Pande zote mbili.
Mimi niko Yanga, niko Singida.
Okay.
Penyewe sioni uzi wa Singida ningechukua.
Ah, sawa. Kwa hiyo wewe unashabikia Singida na unaamini kwamba mechi ya leo watashinda?
Nashabikia Singida. Mechi ya leo anashinda. Kwa hakika Onyango yuko pale beki, anapiga vizuri sana.
Uhakika kabisa. Hauna mashaka.
Sina mashaka na Onyango.
Asante.
Hamna shida.
Okay, twende tuwatafute mashabiki wengine wanasemaje kuhusu mchezo wa leo, wanaonaje siku ya leo na wanategemea nini kuhusu mchezo wa leo. Twenzao. Habari kaka?
Poa, mambo?
Safi, za kwako?
Fresh, uko poa?
Niko poa. Aha, leo nyumbani.
Home ni home.
Home ni home na unaamini mtashinda?
Kabisa. Sasa unaanzaje kutokuamini timu yako? Si bora ukae nyumbani?
Maana wao timu pinzani wanaamini watashinda kwa sababu wamewahi kushindana na timu kubwa kubwa, kwa wanaamini watachukua ushindi. Wewe unaonaje hili?
Mambo yanabadilika.
Okay.
Mambo yanabadilika. Kwa hiyo hata Singida ya msimu uliopita sio kama ya sasa hivi. Kwa hiyo na yenyewe imeshajiimarisha. Sifikiri kwamba kwa sababu Vita walikuwa ni timu kubwa kwamba mpaka sasa hivi ni kubwa. Na sisi tunakuwa kabisa.
Kwa mmepanda grade. Ushindi upo.
Yaani mtu anapigwa anagaragazwa vibaya sana.
Asante.
Karibu sana.
Katika pitapita zangu nikakutana na mshabiki wa Simba. Nakumbuka Simba wataenda kucheza na Singida katika ngao ya jamii. Sasa nataka nisikie maoni yake. Je, Singida watatoboa mbele yao? Kaka, habari za kwako?
Salama. Nzuri, sijui.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agai.
Na kuona umevaa jezi ya Simba, nategemea kwamba wewe ni mshabiki wa Simba.
Kabisa kabisa mimi ni dam dam Simba.
Okay, sasa Singida wataenda kucheza na Simba katika ngao ya jamii. Napata utata, wewe unavyohisi watatoboa mbeleni?
Hapana, Singida hawezi wakatoboa.
Kwa nini?
Maana ukiangalia msimu huu tumejipanga, hata usajili tuliofanya ni usajili wa kimataifa zaidi.
Wa kimataifa
Wa kimataifa, kwa hiyo Singida hawezi wakatusumbua.
hawasumbui.
Hawawezi wakatusumbua.
Okay, asante. Habari yako?
Salama kama.
Unaitwa nani?
Naitwa Morris Lamek,
Na ni mshabiki wa timu gani? Maana nakuona upo viwanjani.
Singida Fountain FC.
Okay, mshabiki wa Singida. Siku ya leo umejipangaje wewe kama mshabiki wa Singida?
Mimi kama mimi nimepanga kwenda kuishangilia timu yangu kwa nguvu zote kwa sababu ndio jukumu langu kubwa kama shabiki. Yeah.
Okay, na jana katika interview ya CEO wa Singida alisema kwamba tutegemee surprises nyingi. Hizo surprises ni zipi?
Surprises ina maana ni kifurushi ambacho hakifahamiki. Kwa hiyo hata mimi nakisubiri kwa hamu. Yeah.
Okay, na pia kumbuka msimu huu kuna ngao ya jamii na Singida wanaenda kushiriki. Wewe unavyofikiri kwamba Singida mtatoboa?
Wajipange kwa sababu Singida ni tsunami lililokuja. Wajipange sana sana. Yaani wakae vizuri kabisa. Wasije kazani ni mteremko kama walivyozoea. Yeah.
Okay, kwamba ushindi mtauchukua.
Ushindi ni lazima, ila tu kuna zile kwamba kuna pointi tatu, kuna draw, pia kuna Mwenyezi Mungu, lakini sisi tumeshamuomba Mwenyezi Mungu. Yaani mpaka hapa niliposimama bali nishaiombea timu yangu. Kwa hiyo na hakika kabisa pointi tatu ni lazima na tutakuwa nazo. Kwa hiyo wajipange sana.
Kwa hiyo unamaanisha hata Simba mtawapiga?
Simba yani wamesajili majina tu. Vyuma viko hapa Singida leo vinatambulishwa. Kaa uone mwenyewe.
Okay, kwa sababu nimeambiwa Simba wamesajili, wamewaambia kwamba wamesajili watu wa international. Kwa hiyo wamesema kwamba hamuwawezi. So wewe unasemaje kuhusu hilo?
Kwa kweli mimi ninachoona ni majina tu. Watu na vitambi wametoka nyumbani kwa wanalima bustani wamesajiliwa Simba pale FC. Au sio? Ngoja uone vyuma leo Onyango pale anashuka chuma kabisa, alafu aone mpira utaopigwa ni mpira yani ambao hawajawahi kuuona TZ yani.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Kick Media, updates zote kumbuka utazipata hapa hapa Kick Media. Leo ndio siku ile iliyosubiriwa.
Umesikia maneno ya mashabiki. Hapa kuna mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Singida na wote wametoa maoni yao kuhusu mechi ya leo. Tuendelee kusubiri matokeo yatakuwaje. Updates zote ni hapa hapa Kick Media.